Maaskofu wakuu, washamba askofu, mapadre, mashemasi na walei wote. Jubilei Singida.
Umoja na mapendo.
Umoja na mapendo.
Jubilei Singida.
Tunapozungumza nafasi ya askofu na sisi walei tunasema hapa lipo kanisa. Tumshukuru Mungu, kanisa la Tanzania lipo hapa. Karibuni sana maaskofu. Tushukuru kwa masifu haya mazuri ambayo tumeyatolea kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, msimamizi wa jimbo la Singida na wa kanisa hili kuu la kiaskofu, kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei yetu ambayo kilele ni kesho. Maadhimisho yalishaanza, wiki nzima imekuwa ya pilika pilika, sasa hivi tunaelekea katika kilele. Lakini kwa kusali masifu haya ya jioni tunapata nguvu, tunapata hamu ya kukifikia kilele cha jubilei yetu kwa moyo wa imani kabisa kwamba Kristo atafanikisha sherehe hii iliyo mbele yetu. Niwashukuru maaskofu, niwashukuru waamini wote kwa ushiriki mzuri, na washukuru vijana hawa ambao tumewaita Schola Cantorum walioongoza masifu, mmeongoza vizuri. Basi Mungu atukuzwe na sisi tupate kutakatifuzwa. Baada ya kusema hayo, licha ya kuwa Baba Askofu Anthony Lagweni, jirani yetu wa jimbo la Mbulu, amedokeza mambo kuhusu jimbo letu la Singida, napenda kumkaribisha Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Baba Paulo Ruzoka, kwa sababu jimbo letu hili la Singida lilipokuwa linazinduliwa mwaka 1972 tulikuwa chini ya Jimbo Kuu la Tabora. Basi yeye anafahamu historia hii, na mpaka sasa licha ya kuwa tumeondoka katika Jimbo Kuu la Tabora, tupo Jimbo Kuu la Dodoma. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka hata kosa la kutuambia kuhusu jimbo la Singida. Baba, karibu.
Jubilei ya miaka 50 Jimbo Katoliki Singida. Umoja na mapendo. Kwa kweli mimi ni mshiriki kama wengine wote tulivyokuja kushiriki sherehe hizi ambazo ni muhimu sana kwa sababu ni kumbukizi ya makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo kila mmoja wetu anatendewa naye kwa wakati wake. Mwadhama Baba Polycarp Pengo, kardinali wetu, Mheshimiwa Mhashamu Askofu Edward Mapunda, mjubilei wetu, pamoja na mapadre wote wanajimbo wa Singida na wajubilei wote ambao mnajumuika katika mwaka huu, wengine miaka 50 ya upadre, wengine miaka 25 ya uaskofu kama Mhashamu Askofu wa Askofu Severin Niwemugizi na wana jubilei wa miaka 25 ambayo ndio umetujumuisha hapa kwa namna pekee, wakimuunga mkono, wakimpa pongezi za pekee askofu wetu Edward Mapunda. Kristo tumaini letu. Kristo. Nimeambiwa niongezee katika yale ambayo tayari tumeyasikia kutoka kwa Baba Askofu Anthony Lagwen ambaye ametuongozea masifu haya ya jioni. Lakini nadhani alivyoeleza sioni la pekee la kuongeza, isipokuwa kwamba kama MC alivyosema kwamba mwaka 1972 jimbo la Singida lilitangazwa rasmi kama jimbo, na wakati ule ni wazi tangu mwanzo maeneo haya yalikuwa chini ya metropolitani ya Tabora. Lakini mbele zaidi, kama tutakavyosikia katika historia ya jimbo hapo kesho, mbele zaidi ni kwamba wamisionari wa Afrika walipokuja katika maeneo yetu haya, na hasa rasmi kabisa walipoanzisha vikariati ya Unyanyembe mwaka 1886, eneo hili lote mpaka Arusha ilikuwa chini ya vikariati hiyo. Kwa hivi wamisionari wale wametembea tangu Ushirombo wakaja maeneo haya ya Singida, wakianzia Makiungu wakaenda mpaka maeneo ya Mbulu huko, na wakigusa karibu maeneo ya Arusha katika uinjilishaji wao. Na walikuwa wakitembea kwa miguu na punda na baiskeli. Baiskeli zilipoanza kupatikana, na walifanya utume huo bila ajizi. Walikuwa wanaona ni mtindo, ndio wajibu wao na ndio namna ya kuweza kupandikiza Injili ya Kristo Yesu katika maeneo haya ya ukanda wa magharibi hasa. Na mwaka 53 tarehe 25 mwezi wa 3, wakati maeneo yaliyokuwa vikariati ya vikariati katika maeneo ya nchi za misioni yakatangazwa rasmi, ukanda wa Afrika Mashariki yakatangazwa rasmi kuwa ni majimbo sasa. Lakini wakati ule ule wakawa wametangaza metropolitan mbili, metropolitani ya Dar es Salaam na metropolitani ya Tabora, ambayo maeneo haya Mbulu pamoja na iliyokuja kuwa jimbo sasa la Singida ilikuwa ni sehemu yake. Lakini metropolitan hii ilienea mpaka maeneo ya Musoma, Bukoba, Mwanza na mpaka Sumbawanga na Mbeya. Yote ile ilikuwa ni ukanda mmoja chini ya uongozi wa askofu mkuu ambaye makao yake makuu yalikuwa kule Tabora nilipo sasa, kama walivyotaja. Sasa miaka ile ilionekana kwamba ipo haja ya kugawanya maeneo haya makubwa ili kuleta injili zaidi karibu na wananchi. Na mwaka ule wa 1972, baada ya kuwa jimbo la Mbulu Limemegwa tayari au limekasimiwa tayari chini ya askofu hayati Nicodemus Hando, ambaye wakati walipochaguliwa alikuwa ni rekta wa Ndung'unyi. Basi ikaona kwamba mwaka ule wa 71 ikaonekana kwamba labda eneo ambalo linapaswa nalo kufikiriwa ilikuwa ni Singida. Wakati ule maeneo haya yanagawanya katika majimbo. Askofu mkuu wa Tabora Marco Mihayo alikuwa amehamia Dareda kuratibu utaratibu wa namna ya mgawanyo utakavyokuwa, lakini wakati ule alikuwa amemwachia jimbo Askofu Mabula, Bernard Mabula, ambaye wakati ule alikuwa ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Tabora, na alikuwa amefanywa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Tabora mwaka wa 1969. Mimi nilikuwa mwanafunzi pale Itaga Seminari, na alipokuja kututembelea akiwa ni askofu tulifurahi sana, tukaanza kumwimbia nyimbo, na hasa akina mama na wenyeji wa maeneo yale, tukisema kwamba Baba Mabula ndiyo askofu wetu. Sasa tulikuwa hatujui tofauti ya askofu msaidizi na askofu mwenye jimbo. Basi sisi tulimshangilia kama askofu wetu, na tulikuwa tunasensema kabisa hapo kuonyesha furaha tuliyokuwa nayo. Kumbe katika mipangilio na mipango iliyokuwepo, basi ikaonekana kwamba aachiwe jimbo kwa kweli, na Askofu Marco Mihayo akawa amehamia Dareda kwa ajili ya kuratibu maeneo haya yatakavyoongozwa na yatakavyoendeshwa, yakiwa ni maeneo majimbo yanayojitegemea. La kwanza kama nilivyosema ikawa ni Mbulu, na la pili mwaka uliofuata tarehe ya 21 mwezi wa 3 kama walivyotaja Zalendo walikuwa ni 4 tu. Sasa unaweza kufikiria tu kazi iliyokuwa inamkabili askofu huyu mpya. Anakuja kule Tabora, tulikuwa na zaidi ya mapadri labda 40 na kidogo wenyeji. Sasa hapa anaingia ana mapadre 4. Haikuwa kazi rahisi ya uchungaji, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ilibidi akazane na wakishirikiana na jimbo la Mbulu kuhakikisha kwamba seminari yetu ya Ndung'unyi basi inalea miito ambayo leo hii tunaambiwa sasa, si kwamba wote walisoma Ndung'unyi, kwamba wako karibu zaidi ya mapadre 76, amesema mapadri zaidi ya 70 wenyeji, ambao kama nimesikia vizuri nadhani 6 7 ndio mnafanya jubilei akiwemo na askofu mwenyewe, sio? Hebu tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi kwa sababu moja kuu, kwamba walipoelekezwa na kuoneshwa kwamba ipo hitaji la kuinjilisha kwa kina katika maeneo haya na hasa jimbo jipya ambalo lilikuwa limeanza, basi kukawa na mwitiko mzuri kutoka vijana wa maeneo haya ambao walikubali kujiunga na malezi katika seminari zetu hizo, na hatimaye wakaona umuhimu wa kuyatolea maisha yao kwa ajili ya kupandikiza mbegu ya imani katika maeneo yetu, na hivi sasa wote tunafurahi na ni hakika kabisa kwamba kuna safu ya vijana wamekaa pale, na hakika kabisa nao wanaposikia mwangu huu wa ukuzi wa miito ya upadre, wachilia mbali maisha ya wakfu, maisha ya watawa, bila shaka wanaona kwamba nami kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nataka niwe sehemu ya jopo hilo ambalo linasimamia imani katika jimbo letu hili la Singida. Vijana mpo? Mpo vipi kabisa au hii ni kazi kwenu, sisi tunawarithisha tu, maana tunapita kama vile Baba Mabula alivyoisha pita, aliyetuanzishia jimbo letu hili. Na sisi licha ya kumshangilia kwamba ni baba yetu, ni askofu wetu kule Tabora, lakini tulifurahi sana alipoletwa katika jimbo la Singida, na sifa zake mmeshazisikia. Sisi kule tulikuwa tunamtania kwamba ni ng'ombe yapi. Nani anajua ng'ombe yapi manake ni? Ng'ombe yapi manake ng'ombe mweusi, kwa sababu ya rangi yake aliyokuwa nayo. Lakini yule ng'ombe amezaa mazao mengi sana, amepandikiza imani na ametengeneza wahudumu wa imani hiyo. Na hivi sasa ilipofika wakati na muda ambao Mwenyezi Mungu alipenda, akaachia ngazi na akaja badala yake Askofu Desiderius Rwoma, ambaye kwa kweli anawakumbukeni sana, hata kuwa nasi katika sherehe hizi, lakini ana matashi mema kwenu, mtasikia kutoka kwa msaidizi wake Mhashamu Askofu Methodius Kilaini, ambaye naye anatukuza mwaka huu miaka 50 ya upadre. Hawajakutambua vizuri, hebu simama baba. Kwa hiyo yeye ana salamu zetu za baba yetu aliyekuwa baba yetu Askofu Desiderius Rwoma, ambaye kwa hakika angependa sana kushiriki hafla hii na kumpongeza Askofu Edward Mapunda, ambaye pamoja na mapadre ambao wanafanya jubilee ya miaka 25 mwaka huu. Kwa hivi ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tuwaombee hasa wale waliokuwa wachungaji wetu tangu Marko Mihayo aliyesimamia ukanda huu wa magharibi kama askofu mkuu, alafu na wale wote waliochukua nafasi zao za pekee, marehemu Askofu Nicodemus Hando pamoja na marehemu Askofu Bernard Mabula, ambao walituonyesha mfano wa kushughulikia neno la Mungu na kulirithisha kwa watu wote, na zaidi sana kwa kuonesha kwamba imani Katoliki tunayo ienzi sisi sote si imani baguzi, ni imani inayojumuisha watu wote. Mabula nasikia alikuwa kila mwaka si tu anajumuisha vijana kwenye tamasha, lakini vile vile alikuwa anatengeneza chakula pamoja na wakazi na wenyeji waliokuwa wanamzunguka ambao hawakuwa tu peke yao Wakatoliki. Na sherehe hii ambayo inahitimishwa kesho, na hakika washiriki si tu Wakatoliki na wale wote wenye mapenzi mema, tunapenda kuwakaribisha wawe nasi, na tumwombee kipekee askofu wetu Edward Mapunda ambaye kwa bahati ana wasaidizi si kwamba wanatosha, lakini ambao wanakidhi mahitaji ya sasa. Lakini mnasema ni parokia 30. Yeye ana mpango wa kuwa na parokia 10 hapa hapa mjini, kuzunguka hapa hapa mjini hapa. Sasa waachilia mbali huko Makiungu, sijui wapi Mitundu na mahali penginepo. Kwa hivi tunawaalika vijana tena, pamoja na kusaidiwa na wazazi wao, wawe tayari kuyatolea maisha yao katika utumishi wa kanisa na jamii yetu ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mwashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka. Hakika tumeshuhudia kwamba wanavyosema Waswahili, hata mbuyu ulianza kama mchicha, na jimbo letu lilianza kama mchicha na leo ni mbuyu. Asante sana kwa ushuhuda huo. Napenda ni wadokeze tu kwa kifupi ratiba ya kesho ili tuende nyumbani.